Asifiwe. Naitwa Penina na nakuja hapa lakini hakuna siku yenye ambayo nilijitambulisha. Nasema ni asante kwa madhabahu yenye imenisaidia. Nashiriki kule Sirini, ndo kanisa langu la kwanza kujua kuokoka. Nilikuwa siamini Mungu yuko, bali kwenda katika hiyo kanisa wakati mamangu ni mgonjwa, alipokuwa hapo nikaamini Bwana yuko na anaweza. Kulingana nilivyotoka hapo, kuna nilipotoka hapo ndo nikapata, nikaomba Mungu akanipatia ubavu wangu katika hiyo kanisa, tukaunganishwa pete za uchumba. Sasa wakati tumerudi, bwanangu tumekaa katika hiyo nyumba miaka 4, mimi nikawa ndo namshughulikia mamangu vyema. Ikafika wakati akasema nenda nitambulisha nyumbani, ilikuwa ni wakati wa mazishi kabisa, nitambulisha. Wakati tumerudi ndoa yetu ikawa iko na msukosuko. Tulipokuwa na msukosuko, nikawa mimi mtu wa kulia, sili, siwezi kuosha watoto. Nikaoneshwa na mtu mmoja ili kanisa. Wakati sasa nimefika hapa, nilikuwa sijui kama Mungu anaweza katika hiyo ndoa ilivyofanyika. Maana huyo bwana alikuwa huko kazini, kumbe alikuwa ameshikana na mtu, ameshikana na bibi wa wenyewe. Sasa mimi nikawa ndani ya nyumba naomba naomba, lakini changamoto tu, sijui shida ni nini. Nilivyojua nikaenda nyumbani. Sasa nikawa nauliza Mungu, hii ndio umenipatia wewe. Sasa inawezekanaje nikaiacha wakati ni mimi tena niombe nisimame? Nikaja nikaojua Mtumishi Tony. Wakati sasa naja hapa nikawa mimi ni mtu wa kulia, sikuli, nikija kanisani saa 1 nishafika hapa. Ibada mimi ndo nishafika. Nashukuru Mungu ameniwezesha. Nilikuwa niko nje miezi 2. Huyo bwana akaenda chukua huyo mwanamke wenyewe akamweka kabisa huko kwangu. Nashukuru Mungu wakati nimekuwa huko nje miezi 2 nikija kuendelea na maombi hapa, akanitafutia mahali nikakaa na watoto wangu kulingana na maombi yale yenye amenisaidia hapa ya urejesho ile juzi. Nilitamani sana nikuwe katika harusi kulingana na venye kwa mwasema msikose pilau. Basi mimi ilinikosa maana nilikuwa Ijumaa hapa. Ijumaa nilikuwa hapa, asubuhi nikaamkia hapa, lakini roho ikaniambia mrudi nyumbani ndio kaangalia wale watoto. Nilipofika nyumbani mwenyewe nikatafuta nguo yangu ya kuja harusini. Hata nimeweka kitandani hivi nasikia hodi, naangalia mlangoni ni wewe bwana. Nilikuwa na furaha, lakini sasa sikuwa na la kusema. Huku saa akili nani pia kuna utakosa pilau. Nikamuuliza umekuja kupata nini? Akasema kuja tu kuangalia watoto na pesa ya chakula hii hapa, lakini mke wangu nimekuja kuchukua twende kule kanisani kwenye tulifungishwa pete za uchumba. Nilifurahi hata hiyo chenye pale balikapo siku inywa tena. Ila rinda nilikuwa nikienda kwa harusini sikuja, nikaenda kwa kanisani nikashinda huko.
Amina.
Hata ndoa yetu ikaombewa tena ikasimama, maana sio mchezo kwa miaka 4 nikingoja mahari ipelekwe nyumbani, alafu hiyo ndoa ikatike hivyo. Nilishukuru Mungu amenionyesha maajabu na miujiza yake na tukasimamishwa tena na urejesho umerudi. Na kusema basta, asante. Hata kama pilau nilikosa, hata sikuna bibi harusi, lakini yangu nasema ni asante, Mungu ameirejesha.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi.